Rais mstaafu Mwai Kibaki amefika nyumbani kwa mwanasiasa mkongwe marehemu Kenneth Matiba kuomboleza na familia yake katika boma la marehemu katika eneo la Limuru. Hizi hapa ni baadhi ya picha za rais mstaafu akiwa na familia ya marehemu. Matiba alifariki siku ya Jumapili alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Karen. Na mtazamaji, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale amemtaka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati kujiuzulu. Duale amemkashifu Chebukati akimtaja kama anayeshindwa kuongoza tume hiyo. Hapo jana mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alitetea matukio katika tume hiyo, mmojawapo ikiwa ni kupewa likizo ya lazima kwa afisa mkuu Ezra Chiloba.
IEBC as currently constituted, it lacks quorum and it lacks credibility and the trust of the people of Kenya. So the question of staying put, I think, is not there. I think it is in the interest of the people of Kenya to not only reconstitute the IEBC commissioners, but to also overhaul completely the IEBC secretariat. And I think that is a function of Parliament, and that's a function of the Justice and Legal Affairs Committee of the National Assembly and the Legal Affairs Committee of the Senate. But what is very, very important and Parliament is going to undertake in the next few weeks is how to create the legal framework in reconstituting IEBC.
Na mtazamaji, zaidi ya familia 30 zilizofurushwa kutoka kwa shamba katika eneo la uwanja wa ndege katika kaunti ndogo ya Rabai katika kaunti ya Kilifi wiki tatu zilizopita zinaishi katika hali ya kusikitisha. Familia hizo zimejipata kunyeshewa baada ya nyumba zao ambazo zilijengwa kuingiliwa na maji ya mvua. Ni hali ambayo ilisababisha watoto kupatwa na magonjwa kwa kukosa maji safi ya kutumia. Wakazi hao wanasema wamelazimika kulala nje. Wakazi hao sasa wameitaka serikali kuingilia kati ili kutatua mzozo huo.
Sisi hapa ndio kwetu. Sisi hapa, sisi tu wana Kenya, lakini tumekuwa kama tuko makunguru, twabururuka usiku twalala kwenye miti. Sasa hivi hata sisi hatuna kwa kuenda, watoto wangu, wajukuu, wanangu wa kiume, wakaza wanangu, hata wakaza wanangu juzi nilishindana nao, wanataka kuondoka, waache bwana zao kwa sababu wanalala peke yao. Mimi nikawasihi wale wanangu, hata paka sasa tuko hapa, tuangalie hili jangwa litapita na wapi.
Huyu Muhindi huyu alisema alinunua hapa, nilikuwa nataka nijue aliyemuuzia ni nani, na mimi hapa ni kwangu. Kwa hivyo mimi ninasikitika, ninalia na watu wangu, mabibi, wakazawana, wajukuu. Ninaomba serikali isimame mbele yetu, iangalie kilio hiki. Mbona ninadhulumiwa?
Sasa hii tunaomba serikali msingoje mpaka damu imwagike ndio sasa mje kutetea. Hiki ni kilio tunakipeperusha kwa mara ya pili. Saa hii tumefanikiwa kupata court order ya sisi tusiondoke, na court order hii imekuja tusiondoke, lakini sisi tuko nje, wamezungusha fensi pale, tuko nje ya shamba letu.
Biashara zilitatizika katika mji wa Nyakechi katika kaunti ya Kisii wakati wenyeji pamoja na wahudumu wa bodaboda walipoandamana wakilalamikia kuuawa kwa mmoja wao. Inasemekana kwamba mhudumu huyo bodaboda alijaribu kukwepa kizuizi akiwa amebeba abiria wawili na mmoja wa wakusanya ushuru ambaye hakufurahishwa na mwenendo wa marehemu wa kukwepa kulipa shilingi 10 alitega fimbo kwenye gurudumu la pikipiki na kusababisha pikipiki hiyo kugongana na nyingine kabla ya kubingiria. Mwendeshaji pikipiki alipata majeraha ya kichwa na kwenye miguu yake na kufariki. Wateja nao walipata majeraha mabaya mwilini na wamelazwa katika hospitali ya Nyacheki. Kaunti ya Kisii hutoza ada ya shilingi 10 kwa siku kutoka kwa kila mhudumu wa bodaboda. Katibu wa kaunti ya Kisii Bwana Patrick Lumumba alithibitisha kifo hicho na kusema kwamba uchunguzi umeanzishwa.
Ni huzuni sana kuona kijana kupoteza kijana yetu mwenzetu hapa, kwa sababu kuna wengine wamesaumia, lakini mwenye amesaa haga ni mmoja, na wao wengine wamesaa enda hospitali, wamesaa enda hospitali wawili. Sasa tuko na uchungu na wananchi wa eneo hili wako na uchungu mkubwa sana zaidi. Kwa hivyo hatutakubali tena jambo kama hili watu wakanjo wanafanya hapa. Boda boda walikuwa wanapita hapa wakielekea huku. Hii vijana wenye wanasanya hii pesa hapa, hii ya ukora wenye wanapelekea wa mabibi zao huko nyumbani. Wezi wakarusa miti kwa boda boda, ili hiyo pikipiki ikapoteza fahamu, ikapata ingine ilikuwa inatokezea huko, sikakongana. Ili huyu mwenzetu akafanya nini? Akaaga.
Tumeshindikana na askari wa Nyangusu Police Station. Hata nimeshindwa, nimetoka kujitafutia. Maaskari wanakushika kwa barabara, wanataka pesa. Nikitoka nini Nyacheki, Kanjo inataka maisha. Sasa hii ni serikali gani tunaweza ishi?
Any of our officers is found to be culpable of breaking the law, then the normal government procedures that are actually that should be enforced on public officers will be enforced. And until the national government, through the traffic police, give us their findings, I ask the people of Nyacheki Ward and the sub-county at large to maintain peace and order.
Rais Uhuru Kenyatta amekanusha madai kwamba kampuni ya Cambridge Analytica ilimsaidia katika kufanya kampeni zake za urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Akizungumza katika mahojiano na runinga ya CNN, Uhuru Kenyatta amesisitiza kwamba hakuna hotuba yake yoyote ambayo iliandikwa na Cambridge Analytica. Maafisa katika kampuni hiyo walidokeza kwamba walitumia takwimu kutoka mtandao wa kijamii wa Facebook ili kuunda hotuba za chama cha Jubilee na kueneza propaganda dhidi ya mgombea wa NASA Raila Odinga.
Cambridge Analytica, the subject of an enormous amount of controversy, as you can imagine, alleged interference into all sorts of elections. And you know that Channel 4 made an undercover video where senior officials of Cambridge Analytica say they play a key role in the Kenyan election. Mark Turnbull, according to the New York Times, a CA executive, said the company twice rebranded your political party, wrote your campaign speeches and political platform, and twice conducted surveys of 50,000 people to ascertain Kenya's voters' hopes and fears. Does this concern you? First and foremost, did Cambridge Analytica help you with your election?
I have no knowledge of any engagement whatsoever with Cambridge Analytica. I hear it on your news medias.
So you're saying no?
You need to just look at the speeches that we were making across the country and tell me what speech do you see there that has been written, and 90%, 99% of all the speeches I made during that period were off cuff, and I addressed over 700 political rallies in a period of 7 months.
Do you know this guy, Mark Turnbull?
Nope.
Have you ever met any Cambridge Analytica executives?
Nope.
Your staff?
Nope.
You as president of Kenya, Offer an apology to the parents of the innocent dead.
I abhor all loss of life, and to all those who were hurt on both sides of the political divide. As far as I'm concerned, we have no responsibility for those, given the actions that were taken. But as a parent myself, I feel for them, I sympathize with them, and I give them my assurance that I will do everything that is in my power to ensure that this kind of thing never happens again, and make available all channels to ensure that anybody who lost life or property is availed a channel to get justice. That I put on the table.
In Kenya, to be gay, the LGBT community is illegal. They just want to have equal rights, the same privacy and equality as all other Kenyans do. Is that something that you aspire to for your country?
I want to be very clear, Christiana. I will not engage in a subject that is of no, it is not of any major importance to the people and the Republic of Kenya. This is not an issue, as you would want to put it, of human rights or this. This is an issue of society, of our own base as a culture, as a people, irregardless of which community you come from. This is not acceptable. This is not agreeable. This is not about Uhuru Kenyatta saying yes or no. This is an issue that the people of Kenya themselves, who have bestowed upon themselves a constitution, right, after several years, have clearly stated that this is not a subject that they are willing to engage in, yeah, at this time and moment. In years to come, possibly long after I'm president, who knows? Maybe our society will have reached a stage where those are issues that people are willing, freely and open to discuss. I have to be honest with you. And that is the position that we have always maintained. Those are the laws that we have, and those are laws that are 100% supported by 99% of the Kenyan people, irregardless of where they come from.
Na takriban walimu 40 kutoka shule mbalimbali kote nchini wamefaidika na mpango wa kidijitali wa kutoa mafunzo ambao unaendeshwa na chuo kikuu cha Kabarak. Walimu hao wengine kutoka shule za binafsi maeneo ya Voi walipokea vyeti vyao baada ya juma moja la mafunzo ya mradi huo ambao uliandaliwa mnamo mwaka 2017. Chuo kikuu cha Kabarak kiliingia kwenye mkataba na shirikisho la kitaifa la shule za binafsi ili kutoa mafunzo kwa walimu wote wa shule za msingi.
The world is changing very, very fast, and technology is facilitating that change. And Kenya private schools did note that if they don't allow their teachers to engage in digital literacy training, they'll be left behind. And that's why they sought to have this partnership. So our mandate as Kabarak University Online is to organize digital literacy training every holiday for 5 days. And within that training, we equip teachers with technological skills to help them in presentations in class, in their classrooms. We also introduce them to the Virtual Academy, which is a virtual learning management system with animated lessons.
Naibu wa Rais William Ruto mapema leo alijumuika na wauzaji kuku katika soko la kambi ya kuku katika kaunti ya Uasin Gishu. Ruto ambaye aliwaelezea wananchi kwamba aliwahi kuuza kuku katika eneo hilo, aliendesha mnada ambapo wafugaji waliwaleta kuku na kuwauza kwa angalau shilingi 1,200 kwa kila kuku.
Hii biashara ya kuku ambayo imekuwa ikiendelea hapa, sasa tunataka kuupgrade kuku ile mnataka kuuza live ni sawa, ile ingine ndio msipate hasara, iko slaughterhouse na iko cold storage. Alafu sasa cooperative, na tuko hapa na CEC wa cooperative apange hawa vijana Ndio tuwatafutie soko kwa supermarket. Wao wanachinja, wanapack vizuri, inaenda huko inauzwa. Ndio hii iwe upscale, iwe ni biashara ambayo itatusaidia kwa kugenerate revenue, kugenerate mambo ya pesa na kusaidia watu wapate nafasi ya kufanya kazi. Wale wote ambao wanataka biashara hii wanaweza kununua, tuko na kuku ya kutosha kila mtu. Iko ile tutapatia watu ambao ni free, kuna wale wanaweza kununua wanunue, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa mambo ya njaa na tunaongeza mambo ya mapato.
Zunguka kwa siku is close to 500,000 shillings per day, kulingana na ile kuku inauzwa na kukuliwa kule na hapa. Your Excellency, hii soko na huu mradi imeanzishwa na mmoja ya vijana katika wodi hii, huyu msichana Jemutai, na pia hao wauzaji, na wako na nia ya kupanua maneno ya kuuza kuku na kutumia kuku kama njia ya kuinua maisha ya jamii.
Na zaidi ya familia 200 zimeachwa bila makao kufuatia mafuriko ambayo yalikumba eneo la Nyatike, kaunti ya Migori. Wakazi wanasema wameshindwa hata ama samahani mtazamaji, wameshindwa kupata chakula tangu janga hilo kuwafikia. Mafuriko hayo yalitokea siku ya Alhamisi usiku na kuharibu hata mimea mashambani mwao.
Ona, chukua hii ya chini, wakikanyaga chini maji. Hizi.
Hizi vifaa zangu ndio hizi nimetoa kwa nyumba. Sasa nilipokuwa nimekaa nilistukia tu kama nini, nyumba inadidimia, imeanza kudidimia kwenda chini. Sasa nikastuka, niko kwa hali hatari. Ndio nikaanza kutoa vitu. Sasa niko tu na shida, mahali pa kulala naye hakuna, sina mahali pa kulala. Sasa ninafanya tu kazi ya maji kuitoa ili nipate mahali pa kuishi.
The floods come towards down there and they have break so many latrines, homesteads, and they goes away with our domestic animals such like cow, goats. Our gardens have been flooded by water. So now we are asking the national government plus county government to come and help us with a few properties.
Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini COTU, Francis Atwoli, amesema kwamba alihusika katika kuwaunganisha Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Atwoli alizungumzia masuala mengine kama vile haja ya maafisa wa polisi kuwa na muungano wa wafanyikazi mapema hii leo.
Kitu kinaletanga makosa ni chakula. Sasa ukidistribute chakula vizuri kwa serikali hakuna mata. Kwa hivyo walete katiba tubadilishe. Eh? Na hii ndio mimi nataka hata deputy is a bright fellow. He can only govern this country when there is peace. Yeye ndiye anataka awe kwa mstari ya mbele. Sema hii kitu badilishe. So that kazi yake ataangalia, is a strategist. Aone kama prime minister ndio itakuwa na power, aingie hapo. Aone kama president ndio itakuwa mzuri, aingie hapo. Lakini akiendelea na no, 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 maji itashinda yeye. Iko wave inakuja kali sana. Na anataka asome times pole pole. Me, I'm not a politician, but I'm an elder. Kibaki made me EBS, MBS. Bouteflika alinipa National Order of Merit kubwa sana. Bouteflika, president of Algeria, for the entire Africa. If you dismiss me, you are dismissing me at your own peril. You are dismissing me at your own peril. Na sina tamaa ya kuwa president, you will not see me competing you, but you will remember me. Mnakumbuka mimi nilisema, unaweza kwenda kwa YouTube utaona.
Niliambia Jeff, mkitaka peace there is no two way. Uhuru must swallow his pride, akata hapa aende Karen bila support. Raila akiamuka mpate kwa sitting room, Aida anampa chai. That day there will be peace. Ama wawili wakutane bila supporters wao. Kenya will be peaceful and our shilling will appreciate. Did it come to pass or it didn't come to pass? So when you are dismissing me, you are dismissing me at your own peril. Inchi sasa iko quiet. Kiwanja ya siasa iko levelized. Hala sasa watu wanauliza huyu Raila alikuwa namna gani? Kwa Kibaki waliongea nini? Na kwa Moi walisema nini tena? Hata Songa ameingia huko. Ya. Ha? Na unajua hiyo bado because hawa jamaa their package hakuna mtu anajua. Iko hata public rallies. Wataenda round. Na hiyo Uhuru atawacha nchi ambayo iko united, peaceful, and I think that is what he wants. And hiyo ina prove yale maneno naambianga nyinyi, he means well for this country. Chest thumping na ujuaji, it doesn't pay. It doesn't. Na mimi mwambiaga watu Moi bado yuko. If you want to be a leader in this country, go and take 2 minutes with President Moi. He was humble, but he was also a strategist, but very humble, God-fearing, no chest thumping. Kwenda kwa Kibaki. Kibaki alikuwa dismissed hata na Wakikuyu wenyewe. Wanaita yeye meja nani, ile alikuwa muoga wakati wa Mau Mau. General Kigwea. Na yeye anaenda pole pole, anajua pahala and he did not propose himself to be a president. Hakusema anataka. Raila aliangalia huku wakitoka Serena kina Nyachae, akasema hii kitu tunatafuta, hata wewe mzee Kibaki unatosha. And that was it.